Mimi ni binadamu kama nyinyi na mess up pia sometimes. Naangukia kwenye penzi kipofu kabisa, nasahau red flags zote, naziona na nazipotezea kama ambavyo nyinyi mnavyozipotezea. Alafu nalia tena, napigwa matukio nalia, nikiamka nasonga mbele. Sasa mimi kiukweli binafsi ingetokea ningepewa nafasi ya kurudi nyuma, nadhani jambo ambalo ningetamani kulibadilisha, ningetamani kubadilisha namna ambavyo naamini watu kwa haraka. Na isigi kwamba vile ambavyo mimi nipo, sijui nisemaje, yani kuna watu ambao mkogo tu na nia safi. Yeah, unajua uko zako tu na nia yako safi, wewe moyo wako ni mweupe, hauna doa, haukunji kwa watu, you're just hivyo tu. Sasa mara nyingi huwa naaminigi pia ambavyo nipo, kila mtu anaweza kuwa hivyo. Kwa hiyo hata mtu akiniambia kwamba Amna, mimi nakupenda, naaminigi kwamba huyu ni genuine, kama ambavyo mimi nikimjibu mtu nakupenda pia huwa namaanisha. So ningebadilisha hiyo namna ya kuamini watu kwa haraka. Ingekuwa labda inanisaidia kupunguza matukio au maumivu ambayo niliyapata hapo nyuma. Lakini sasa hivi guys, nimejifunza. Unaelewa? Yeah. Nimejifunza kupitia maanguko yangu, kupitia makosa yangu. Lakini here I am, nasonga mbele kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika na mieyusho yangu naweza kusema, na changamoto zangu na vitu ambavyo pia watu wengine na wakwaza navyo. Lakini yeah, kila mtu anajifunza kutokana na makosa. And hiyo ndo kitu cha muhimu. Hakuna kukata tamaa. Yani hakuna. Hilo swala la kukata tamaa sijui nini hayatakiwi. Anasema mimi sitamani kurudi nyuma, maana aliniumiza sana mpaka nyumbani kwetu walitamani kunifukuza. Naitwa Priska, nipo Magomeni. Pole sana Priska. Anasema dada Amne, nisome kama Mima kutokea Zanzibar. Ani mimi na changamoto moja dada yake, kuna na changamoto moja dada yake. Kuna muda mume wangu ananiacha anipende hata kidogo. Sasa hivi nimejifungua, ananipenda sana, na sio yeye tu, hadi ma ex wananisumbua. Lakini kuna muda huwa najiona kama nina gundu, yani hata simu sipigiwi. Yani hiyo ikitokea kutokana na nini jamani? Au na mwenzangu mnapendwaga kama okay. Okay, kuna ile muda ambao unafika kwamba unapendwa na kuna muda haupendwi. Yo, hii isikutia unyonge. Kuna phase unajua kwenye maisha. Hata kwenye mahusiano pia kuna phase. Kuna phase ambayo ukiwa nayo inaweza ikawa ni phase ya mabadiliko kwako au ni phase fulani hivi ya kukubadilisha. Kuna phase unapitia kwamba hakuna hata mtu anayekusalimia, hata mtu anayekuambia mambo hayupo. Lakini trust me, ile inakuwa ni phase ambayo naisigi tu Mungu anakuwa anakupa nafasi ya kuheal, nafasi ya kujitafakari zaidi, nafasi ya kujijua wewe ni nani, nini unataka, unataka mtu aina gani kwenye maisha yako na nini. Lakini ile phase ukiivuka inaweza ikakaa hata miezi, inaweza ikakaa mwezi, kutokana na kila mtu na ambavyo yupo. Baada ya muda unashangaa tu watu wanarudi kwenye system. Unaanza kutafuta, unatafuta, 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 kuna muda watu wanaondoka. Kwa hiyo hiyo phase kila mtu nadhani anapitia. Hakuna, sio peke yako. Kuna muda watu wanakupenda kweli na kuna muda watu wakiondoka wanaondoka kweli. Kwa hiyo jifunze pia unapopata hiyo nafasi ya kuwa peke yako, huwa unajitafakari, unajitathmini, unajievaluate na kujua nini unataka, nini hautaki kwenye maisha yako, watu gani ambao unatamani waingie kwenye maisha yako na watu gani ambao hutaki waingie kwenye cycle yako. Na hiyo itakusaidia sana, kwa sababu ukiwa unaletewa watu tu kila siku, leo una mpenzi, kesho una mpenzi, kesho una mpenzi, kesho kutwa una mpenzi, kesho kutwa una mpenzi, unakuja kujishangaa Haujui hata unapoteza focus, hujui nini unataka. Kwa hiyo ukipata hiyo nafasi, just use it, usiitumie vibaya na usijihisi kwamba umekosea. Nasema naitwa Tifa, nipo Mbezi. Kuna mtu nampenda ila yeye kamwagiza rafiki yangu kuwa ananipenda ampe namba, ila rafiki yangu alikataa kumpa namba, ila toka amwambie sijawahi kumuona tena. Jamani, nifanyaje? Maana nishampenda tayari. Njia unayo, rafiki yako si anamjua jamani, akupe hiyo namba kama kweli unaweza kuwasiliana naye, na yeye kama kweli ameonyesha interest kwako, na wewe kama kweli mnapendana, au imetokea tu umehisi unampenda. Be honest bana. Unajua bwana, mahusiano haya, ukiachana tu na mahusiano, maisha ni mafupi sana. Tunaishi kila siku kweli, lakini unapopata nafasi ya kumpenda mtu, mpende vile ambavyo unaweza. Maumivu yapo, tutaumiaga tu. Yaani hata kama tukisema tupende kidogo tunaumia. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kumpenda mtu, mpende. Mpende tu, hakuna namna, na ufurahie hiyo hivyo ambavyo unampenda. Anasema naitwa Method Watandale. Sijaelewa, okay. Kaenda kwao ila ananitafuta, lakini mimi nishapenda mtu mwingine na mwezi ujao naoaje, nimwambieje? Okay. Sawa, anasema naitwa Method Watandale. Ex wake kaolewa sehemu nyingine ila kaenda kwao, ila ananitafuta lakini mimi nishapenda mtu mwingine na mwezi ujao naoa. Je, nimwambiaje ex wangu ili aache kunitafuta? Mwambie ukweli kwamba umeshapata mtu mwingine na soon enough unaenda kuwa mume wa mtu mwingine. Anasema nisome kama Asia kutokea Boko. Jamani, nilikuwa na mpenzi tuliachana kwa sababu yeye alikuwa na tamaa za kimwili, lakini baada ya muda tumerudiana, lakini hana upendo kama ule wa zamani. Shida ni nini jamani? Upendo wa zamani ulikuwaje? Watu wanabadilika, siku zinaenda. Lakini labda kwa sababu tu mmerudiana, sio kwamba hakupendi. Vitu vinawezekana, inawezekana akawa anakupenda, inawezekana akawa hakupendi. Lakini wewe muulize jamani. Mimi najua watu wakishaachana ni mara chache sana watu ambao wakarudiana alafu wakapendana vile vile. Asilimia chache sana. Lakini asilimia kubwa mkishaachana kila mtu mkaenda njia tofauti alafu mkaja kurudi kwa pamoja, uwaga inaga ile vibe ya mwanzo. Kwa hiyo yeah, kila mtu anakuwa amefanya maamuzi tofauti. Kwa hiyo zungumza naye, muulize mbona sioni upendo. Be open. Vile ambavyo unapenda kupendwa, napenda kukuambia kila siku, namna ambayo unapenda wewe kupendwa, mwambie mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, kwa sababu yeye hawezi kuota. Kila mtu ana namna ya kumpenda mtu. Kwa hiyo unatakiwa kumwambia, bwana, mimi napenda ukinipenda, tukiwa kwenye mahusiano, mimi napenda kuletewa maua, napenda nikiwa labda kazini, kama unajua nafanya kazi sehemu fulani, uniletee vi surprise viwili vitatu. Hiyo ndo love language yangu. Kwa hiyo na yeye atakwambia, mimi bwana napenda nikiwa na mwanamke wangu au mwanaume wangu anifanyie hivi na hivi na hivi na hivi. Tupende kujielezea, kuwaambia watu namna ambayo tunapenda tuwe tunavyopendwa. Kwamba mimi napenda, I want you to love me that way, ambayo mimi, a type of way ambayo mimi najisikia raha. Ukiniletea maua mimi nasikia furaha, ukiniletea zawadi na furahi. Tukitoka out, ukiwa mbele ya marafiki zako ukawaambia kwamba mimi ni mwanamke wako au mimi ni mwanaume wako, nasikia furaha, I feel proud, najiona mimi kweli ni mwanaume wako. Yani just be open. Usimpe mtu ugumu wa kuanza kukusoma, aanze kufikiria kwamba mpenzi wangu anapenda nini, mpenzi wangu hapendi hiki, mpenzi wangu anafanyaje. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuelezea namna ambayo wewe unapenda kupendwa, mwambie. Na hii simaanishi kwamba ndio wewe unamwambia kila siku. Mtu ukimwambia, mtu ambaye anaelewa au na yeye anakupenda, anakuelewa kwa haraka na anajua okay kwamba mpenzi wangu hii ndiyo love language yake. Lakini ukiona inabidi ujielezee tena sana sana kila siku umkumbushe, yeah, kuna shida hapo katikati.
Anasema mimi nimeumizwa na wake zangu wawili kwa matukio walionipiga. Mimi sisemi sitopenda tena, ila sitorudi nyuma tena, bali nasonga mbele tu. Naitwa Chabibo, nipo Ruangwa, Lindi. Pole sana. Hey, jamani, Chabibo ananiuliza dada Amni, hivi wewe unavyozungumzia mapenzi unayaelewa vizuri sana. Je, unaweza kumuumiza mpenzi au mume wako kwa kukusudia? Hilo sasa ni swali binafsi kwangu. Kiukweli mimi kwa mtu ambaye nampenda sitamani kumuumiza, na hii inakuwaga kwa watu wote. Naamini hakuna mtu ambaye anapenda kumuumiza mtu anayempenda, ila sasa kuna hali za kibinadamu ambazo zinatokea. Hauwezi kucontrol, hauwezi kufanyaje. Kuna vitu vinatokea kibinadamu, kukosea kama binadamu, kwa sababu hata mimi nikisema kwamba mimi sikosei, no, sisi ni binadamu. Unaweza ukawa unajua kitu na nini, lakini inapofika stage kwamba mko kwenye mahusiano, mahusiano hayana mjuzi, hayana mtaalamu, hayana fundi. Kila mtu anamchapa kwa namna yake. Kwa hiyo kuna namna ambayo na mimi nikichapwa kuna namna ambayo mimi nikichapwa naweza pia nikabadilika nisiwe mtu huyu ambaye wewe unanisikiliza au unaniona hivyo. Kwa hiyo nakuwa inawezekana nikawa mtu tofauti na wewe ukaambiwa kwamba kitendo hiki amefanya Amni kikakushangaza. Kwa hiyo inapofika swala la mapenzi, anasema mambo, anaitwa Zai kati ya Vingunguti. Mimi kama ingetokea nikapewa nafasi ya kuanza upya kwenye mahusiano yangu ya nyuma, ni kutokutana kabisa na yule mwanaume, maana alikataa mimba ikiwa na wiki 2, ila namshukuru Mungu nao mwanangu ana mwaka na miezi 2 namlea mwenyewe. Hongera sana Zai. Anasema mambo my beautiful baby. Jamani Amne unadeka sana yani hadi raha. Okay. Okay, asante Linda. Anasema dada Amne, naomba unisaidie. Mimi nina mwanamke ninayempenda sana, na yeye anasema ananipenda, lakini cha ajabu hataki nifanye naye tendo. Je, huyu mwanamke ananipenda kweli au anachezea hisia zangu? Naitwa Ahmed Khan. Jamani Ahmed, tendo sio kwamba ndo uthibitisho wa kwamba mtu anakupenda ndugu yangu, sawa eh? Mtu anawezekana akakupenda na asikupe tendo, na anawezekana asikupende na akakupa tendo. Kwa hiyo swala la tendo ni makubaliano yenu nyinyi wawili binafsi. Ongea naye vizuri, umwelewe concern zake na yeye aelewe concern zako au sababu zako na sababu zake. Alafu nyinyi wawili kama wapenzi muweze kupima na kuamua kwa pamoja. Lakini ukisema kwa sababu hakupi tendo ndo hakupendi, mimi siwezi kuamini kwamba mtu kwa sababu tu amekunyima tendo it means yeye hakupendi. Anasema mimi natamani kama naweza kurudisha muda, ningemrudia ex wangu anaitwa Bago, nampenda sana, nisome kama Melissa. Sawa Melissa. Anasema kama ingetokea nikapata nafasi tena ningepunguza misimamo. Anaitwa Esther mdau mpya. Okay. Kumbe watu mna misimamo. Guys, nimewajibu Dr. Nelly ana changamoto kidogo, lakini inawezekana kuanzia mwanzo Monday akawepo hapa. Kwa hiyo mtamuona labda inshallah kwenye Monday, tusubiri hapo. Lakini kwa sasa hivi ana changamoto kidogo, kwa hiyo ana vitu ambavyo anamalizia, then atarudi hivi punde hapa. Anasema Mr. Bweko from Tanga. Hakuna mapenzi ya aina ngapi ndugu yangu, penzi ni hilo hilo moja. Inawezekana ukawa wewe kila siku penzi unalokutana nalo ni la kuumizwa au ni la kufurahisha, lakini mapenzi ni yale yale. Mapenzi yana two sides tu. Kupenda ukapendwa na kupenda usipendwe. Kwa hiyo Hayo ndio mapenzi yalivyo. Unawezekana ukaumia kwenye mapenzi, kuna kuumia na kufurahi. Kwa hiyo mapenzi yako huko, yani yako hivyo tu, lazima uumie na lazima upendwe na lazima upende pia. Kwa hiyo vyote kwa pamoja unavipata, unapata package ikiwa imekamilika. Kwa hiyo mambo ni mazuri hayo ndugu yangu. Anasema mambo vipi, naitwa Godly Max Mnyamwezi. Ningepata nafasi ya kurudi nyuma kurekebisha mahusiano yangu, nisingemwacha mpenzi wangu aende mbali na mimi. Okay. Inawezekana watu wengi hapa kwa jumbe ambazo mnanipa it shows kwamba hakuna mtu ambaye anachukia mapenzi. Sijaona ujumbe wa mtu yoyote akisema kwamba mimi ningepata nafasi labda nisingejaribu kabisa kuingia kwenye mahusiano. It means watu wote tunatamani kuwa kwenye mahusiano, tunatamani kupendwa, tunatamani kupenda, tunatamani kuwa sehemu ambazo tunathaminiwa, lakini tuna some mistakes ambazo zinatokea kwenye haya mahusiano yetu. Inawezekana wewe ukawa sababu au usiwe sababu, inawezekana uliyekuwa naye akawa sababu au asiwe sababu. Kwa hiyo jambo ambalo najifunza kutoka kwenu ni kwamba wote tunapenda kupenda na wote tunapenda kuwa kwenye mahusiano, ila changamoto ni namna ambavyo tunaweza kusustain au kubaki kwenye hayo mahusiano, of which hakuna aliyekamilika, si ndio? Yeah. Anasema naitwa Hadija, nipo Handeni, Tanga. Mimi nina mpenzi wangu ni miezi 8 sasa, anitafuti hadi nimtafute mimi. Nikimwambia nimekumisi, ananiambia panga siku tuonane. Hivi ananipenda kweli au ananifanya mjinga? Okay. I say miezi 8 wewe ndo unayemtafuta, yeye akutafuti, na ukimwambia umemmisi anakuambia panga siku uweze kuonana naye. Sikiliza nikwambie kitu ambacho mimi najua kuhusiana na mahusiano kwamba mwanaume yoyote akikupenda atakupa muda, atakujali, atakusikiliza, atakupa kipaumbele. Lakini ukiona vitu kama hivyo vyote havipo kwako, kuna namna. Yani inawezekana huyo mtu ambaye uko naye yeye hafeel vile ambavyo una feel kwake, na yeye haoni huo umuhimu ambao unauona umuhimu huo kwake. Kwa hiyo sometimes natamani tuwe tunapenda pia na kujichagua. Ukiona kuna vitu vingi au kwenye mahusiano inabidi utumie nguvu nyingi sana kuhakikisha mtu anasalia hapo au wewe unasalia pale kwa sababu wewe unampenda yule mtu. Inawezekana hauko sehemu sahihi au uko sehemu sahihi lakini muda sio sahihi. Sometimes tuko kwenye mahusiano na watu ambao tunawapenda au tunapendana wote kwa pamoja, lakini it's not a right time kwetu sisi kuwa kwenye hayo mahusiano. Na ndio maana tunakutana na challenge nyingi, tuna ups and downs nyingi, tunakutana na vilio vingi, tunakutana na maumivu mengi. Inapofikia stage kwamba vitu vimekuelemea, hauwezi tena kupumua vile ambavyo ulikuwa unapumua, just give yourself time. Jipumzishe kwanza kidogo. Hebu take a break. Pumzika kidogo, tafakari upya, fanya maamuzi upya, fikirieni upya, sio kwa ubaya wala sio kwa kusema kwamba ni ubinafsi, ila kuna muda tunatakiwa kukubali situations ambazo tunakutana nazo na kuamua kuona kwamba oh, tumejitahidi lakini vitu haviendi, tunakosea wapi? Tujipe muda wa kujitafakari, wa kujiuliza, wa kuzungumza nyinyi kama wapenzi, alafu mfikie kwenye conclusion ya pamoja. Tumeona watu wengi ambao wameweza kulazimisha mapenzi au wameweza kulazimisha kusalia kwenye mapenzi ambayo yalikuwa yanawaumiza, yalikuwa yanatweza utu wao, yalikuwa yanafanya vitu vingi kwa sababu tu anaamini kwamba no, mimi nikitoka hapa siwezi kupata mtu sahihi zaidi ya Ya Amne ambaye nimempata sasa hivi, au hakuna mtu ambaye atanielewa kama ambavyo alikuwa ananielewa Amne. No, kuna watu wengi ambao wanasubiri hiyo nafasi ambayo wewe unampa Amne au unampa 14 au unampa mtu yoyote ambaye uko naye kwenye mahusiano, lakini haithamini hiyo nafasi. So napenda inapofikia stage kwamba unajihisi uko suffocated, hakuna pumzi, hauwezi kupumua, haujioni wewe tena, give yourself a break ili uweze kupumua, kupata nafasi ya kupumua na kufikiria upya kwamba sehemu uliokuwepo ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo inapofikia stage kwamba unaona unalazimisha vitu, mnavutana sana, jipeni hiyo break ya kutafakari kwanza kwamba tuko kwenye page moja kweli au mwenzangu anawaza kitu kingine na ambavyo nawaza mimi. Muda mwingine kujichagua wewe ni mapenzi tosha. So hakikisha unapopambania mapenzi ambayo unatamani sana kuyalinda na kubaki kwenye hayo mapenzi, hakikisha haujipotezi wewe. Anasema mimi kwangu nisingetaka muda urudi nyuma. Sitamani kabisa muda urudi nyuma kwa ex wangu. Bei Kipochi Star, sawa. Inawezekana kuna vingi ambavyo Kipochi Star mambo yako yalikuwa sio mazuri, lakini all is well. Anasema naitwa Franci, nipo Salasala. Mimi kwa kweli sitamani hata kurudi nyuma, maana niliumizwa sana. In short, siwezi penda tena. Pole sana, lakini mapenzi hayako hivyo ndugu yangu. Utapata nafasi, utapenda tena na utapenda kwa nafasi kubwa zaidi ya uliopenda mwanzo. Ujue mapenzi ni kitu ambacho kinachekesha sana. The time ambayo unaumia, unajiapiza kabisa kwamba mimi tena na haya mapenzi nimenawa. Lakini nikwambie tu, kuna muda unafika unahitaji kuwa na mtu ambaye anakupa sikio, unahitaji kuwa na mtu ambaye anakuambia nakuona, unahitaji kuwa na mtu ambaye anakuambia niko hapa kwa ajili yako. So kwa sababu ya vitu kama vile unajikuta tu unaingia tena kwenye mahusiano kwa sababu akili inataka, nafsi inataka, mwili unataka, kila kitu kinataka, lakini maumivu ambayo umeyapata yanaweza akawa kama yanaku hold back. Inakuwa kama somo, yani kwamba lakini sijui niingie 14 kaniambia ananipenda. Hivi niingie kweli kwa 14? Unakuwa unajaribu kama steps za mtoto ambavyo anavyoanza kutembea. Anasimama step moja, anadondoka, anasimama step ya pili, step ya tatu, ya nne. Akifanya vile mara mbili, mara tatu, mara ya nne, anapiga step tatu ndo adondoke. Kwa hiyo hata mahusiano nayo yako hivyo hivyo. Unaumia leo, kesho ukitaka kunyanyuka unapiga step moja unarudi tena chini, unapiga step nyingine unarudi tena chini, ukipiga step zingine tena mbili unajiona mwenyewe ukiwa unasonga mbele. Kwa hiyo sitamani hata kama kweli tumeumia tusifikia stage ya kusema kwamba I won't be able to love again na vitu vingine kama hivyo. Just jipe nafasi ya kupenda tena. Watu wema wapo, genuine people wamejaa kibao, watu ambao nao wanatamani kupendwa kama ambavyo ulimpenda ex wako wapo. Kwa hiyo hakikisha ukati tamaa. Sawa, anasema habari dada Amne, mimi kuna mkaka mtangazaji nilimpenda, nikamcheki tuwe marafiki, akaniambia anataka kuwa nami ila mpaka anione. Tukachat sana usiku, but asubuhi alikuwa kimya sana mpaka nao akasema tukishaonana tunaweza date. Wanishaurije hapo dada yangu? Okay. Kama naona mpenda unaweza kuonana naye kwa sababu unajua kila mtu ana vitu ambavyo anavipenda. Usije ukawa umempenda mtu kwa kupitia picha, kumbe ukikutana naye live hakuvutii. Inawezekana ukawa umeona kwenye picha au kwenye mitandao kwamba yeye ni mrefu, ukifika pale ni mfupi. Unaweza ukafika pale ukasema mimi napenda wanaume wembamba, ukafika pale wewe ukamkuta ni mnene. Kwa hiyo yeah, nenda.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.